Ni wakati wa heka heka za siasa, ni mwaka wa uchaguzi. Maswala mengi ambayo yanajadilika mjini ni kuhusiana na chaguzi na kuelekea Oktoba 29. Hii leo imekuwa ni zamu ya chama cha Umma ambao wao wamekuja hadharani na kueleza kina nani watakaobeba bendera yao kupeperusha kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Leo amemtaja mgombea wa nafasi ya urais na yule mgombea mwenza wake. Kwa bahati, wale wote ambao wametajwa kitaaluma ni waandishi wa habari. Salum Mwalimu Juma yeye ndio atakayekuwa mgombea wa nafasi ya urais wa chama hicho, lakini Devotha Minja yeye atakuwa mgombea mwenza. Hiyo ndio itakuwa mada yetu ya leo, lakini kando na hayo pia wameweka bayana ilani yao ambao watakayokwenda kuiuza kwa wananchi kuomba ridhaa ya kupewa nafasi ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Naitwa Nurdin Selemani, nikiwa na matumaini ya kwamba siku yako imekwenda sawa bin sawia. Na hapa studio tumemwalika Edward Kinabo ambaye yeye ni katibu wa Secretariat kutoka CHAUMMA. Karibu sana Edward.
Nashukuru sana Azam TV na niwashukuru kwa kutupa nafasi hii.
Na hongereni sana.
Asante sana.
Mmefanya jambo kubwa leo, na baada ya kutangazwa kwa mgombea mwenza kumekuwa na mijadala mingi sana kwenye social media. Kila mmoja amemzungumzia namna yake mgombea wenu. Kwanza, nini ambacho nyewe kiliwashawishi kuamua kusema sasa tunakwenda na Salum Mwalimu pamoja na Devotha Minja?
Kwanza ni matokeo ya utafiti. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, mgombea urais hapatikani tu kwa kura ya maoni, bali anapatikana kwa utafiti wa kisayansi. Utafiti wetu umeonyesha kwamba Salum Mwalimu kwa umahiri wake, uwezo wake, elimu yake, historia yake, ana sifa za kutosha za kubeba bendera ya CHAUMMA katika kinyang'anyiro cha urais. Na niwakumbushe Watanzania, miaka 5 iliyopita ni Salum Mwalimu huyu huyu aliyeteuliwa na aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema. Alimpendekeza ndugu Salum Mwalimu kuwa mgombea mwenza wa urais wa Chadema. Watanzania tunaomba waelewe kwamba mgombea mwenza na mgombea urais sifa zao zote zinatosha kuongoza nchi, na mmoja anapopata dharura yoyote ile, basi mwingine anakuwa rais. Na mfano hai ni hali iliyopo hivi sasa katika nchi yetu, kwamba rais tuliye naye madarakani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naye alikuwa ni mgombea mwenza, akawa makamu wa rais, leo ni rais wa nchi. Kwa hiyo utafiti wa chama ambacho Mheshimiwa Salum Mwalimu alitoka ulionyesha hivyo hivyo kwamba anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia utafiti mkubwa na mpana zaidi wa kisayansi uliofanywa na chama chetu, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, na wenyewe ulitazama watu mbalimbali, haukumtazama tu Salum. Bado ulionyesha kwamba Salum ndiye mgombea mwenye nafasi zaidi kutoka si tu CHAUMMA bali upinzani kwa ujumla, anayeweza kuleta ushawishi wa kuweza kushinda lakini pia kuongoza nchi hii vizuri. Salum Mwalimu ni kijana wa miaka 46. Ni kielelezo cha Tanzania iliyounganika. Amezaliwa Mkunazini Zanzibar, amesoma Zanzibar Primary kule Mkunazini, amesoma shule ya msingi, amemaliza darasa la 7 shule ya msingi Mlimwa pale Dodoma. Salum amesoma sekondari Umbwe Kilimanjaro, amemaliza form 4 Kibaha sekondari na amemaliza form 6 shule ya Shaikomu Shinyanga. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye anaijua Tanzania, ameishi bara na pwani. Kwa hiyo ni kielelezo cha mtu anayejua Tanzania na anayeweza kuwaunganisha vema vijana, wanawake, wazee na watoto wa pande zote za nchi hii. Ni mtu ambaye kwa miaka 10 amekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema upande wa Tanzania Zanzibar. Na ni miongoni mwa watu ambaye amekuwa ni nyenzo kubwa katika kukinyanyua chama hicho ambacho kilikuwa ni chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kwa mifano pale aliposhika nafasi amefanya vizuri. Lakini mfano hai zaidi ni hivi karibuni Kuanzia mwezi Mei mpaka hii leo, Salum Mwalimu amekuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, na ndani ya kipindi cha miezi miwili tu ameweza kukisuka chama akiwa mtendaji mkuu wa chama chetu, kimeweza kuenea kwa kasi ya kimbunga nchi nzima.
Okay.
Leo nihitimishe, leo tunazungumzia CHAUMMA ambayo imejiandaa ndani ya miezi miwili tu, lakini mpaka dakika hii ina zaidi ya 70% ya wagombea ubunge nchi nzima, ina zaidi ya 53% ya wagombea udiwani nchi nzima, ina maofisi maeneo mbalimbali, ina uimara, inazungumzwa leo. CHAUMMA ni habari mjini, ni matokeo ya uongozi bora wa Salum Mwalimu. Kwa hiyo kwa sifa zote hizi, kwa elimu yake, ana shahada ya uzamili katika masuala ya biashara ya kimataifa, ana shahada katika masuala ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma, amesomea masuala ya teknolojia ya habari, ni msomi mzuri, ana uelewa mpana, ni mjenzi wa hoja mahiri, ni mtu mwenye lugha nzuri, si kiongozi wa matusi, ni kijana. Na niseme tu takwimu hazidanganyi. 60% ya Watanzania wote wa nchi hii ni watu wenye umri wa chini ya miaka 25. Kwa hiyo uchaguzi tunaokwenda, pamoja na kwamba ni uchaguzi unalenga Watanzania wote, lakini ni ukweli usioepukika kwamba kundi kubwa zaidi ni vijana, na ndio hao wenye shida ya ajira na matatizo mengi. Salum Mwalimu ni ndoto, anakwenda kutimiza ndoto za vijana wengi na wananchi wengi wa nchi hii.
Hapo hapo Kinana. Mmesema mmefanya utafiti ndo ambao umemleta Salum Mwalimu kuamua kuwa mgombea wenu wa nafasi ya urais.
Ndio.
Lakini mjadala ambao unaendelea kwa sasa unasema kwamba Salum Mwalimu hajawahi kwenda kwenye uchaguzi akachaguliwa, ukiondoa nafasi ambazo alikuwa anateuliwa. Amuoni hiyo inaweza ikaja kuwapa shida mnapokwenda kumnadi mgombea wenu?
Nashukuru. Kwanza nisahihishe, Salum Mwalimu amekwisha wahi kuchaguliwa, amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ndani ya vyama, si nafasi ya uteuzi, ni nafasi ya uchaguzi ndani ya chama. Salum Mwalimu amegombea mara mbili, amegombea nafasi za ubunge, amegombea jimbo la Kikwajuni, amegombea jimbo la Kikwajuni mwaka 2015, uchaguzi ambao uliharibiwa na tume ya uchaguzi upande wa Zanzibar.
Kinondoni
Uchaguzi ukalazimika kurudiwa. Kwa uchaguzi ule na ripoti za waangalizi, ulikuwa ni uchaguzi mbaya sana na ukalazimika kurudiwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo huwezi kuhukumu kwamba hakuchaguliwa wakati uchaguzi wenyewe haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi.
walirudia lakini uchaguzi.
Uchaguzi wa Kinondoni, uchaguzi wa Kinondoni ni ule uchaguzi uliomwaga damu na kupoteza maisha ya msichana wa taifa hili, Akwilina Akwilini.
Twende Kinondoni.
Uchaguzi ambao mawakala wa Salum Mwalimu walikuwa hawakupewa hati za viapo. Mheshimiwa Salum Mwalimu na waliokuwa viongozi wenzie wakawa wanaenda kupata hati za viapo, baadaye pakatokea tafrani kasababisha mauaji. Sasa chaguzi hizo ambazo ameshiriki haziwezi kuwa kipimo kwamba hachaguliki. Unasemaje hachaguliki mtu ambaye amezalisha wabunge wengi katika chama alichokuwa? Kwa sababu ubunge huwezi kuupata kama mtu binafsi. Ndani ya vyama, chama kinafanya kazi kama timu. Kuna wana mikakati, kuna wataalamu wa sera, kuna wengi ambao hawavumi lakini wamo. Sasa wabunge wengi waliokuwa wabunge wa Chadema wamepatikana chini ya chama kilichokuwa na mashineri nzuri ya makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu, Salum Mwalimu akiwepo. Sisi tuna uhakika anachagulika, si tu kwenye ubunge, lakini ana sifa za kuwa rais. Na ukitaka kujua anachagulika, ile Chadema iliyokuwa na wabunge wengi ilimpitisha na kuona kwamba huyu anafaa kuwa rais. Sasa angekuwa achaguliki, wasingethubutu kumweka kwenye nafasi ya ugombea mwenza.
Watu wanasema kwamba CHAUMMA ilikosa chaguo jingine, mlikosa option. Kuna watu ambao mliwashawishi na mlijua kwamba wangekuja kuchukua hizo nafasi, lakini baada ya mambo kwenda kombo, mmeamua kwenda na wale ambao sasa mnao. Ukweli wa hili upoje?
Nashukuru sana, tumeamua kwa makusudi ndani ya chama chetu kwamba nguo ya kuwazima haisitiri maungo. Tunataka tujenge chama endelevu, chama ambacho kinatengeneza watu wake, kinawajenga, kiuongozi, kinajenga majina na kinaendelea. Tunataka tubadilishe desturi na utamaduni wa siasa za nchi hii kwamba lazima ukope mtu kutoka sehemu fulani. Hapana. Tunaamini kwamba miongoni mwetu yupo mtu mwenye uwezo wa kuongoza nchi hii, yuko mtu mwenye umahiri wa kujenga hoja, wa kubeba ilani yetu na akawa rais. Kwa hiyo miongoni mwetu utafiti umefanyika, tukaona Mheshimiwa Salum Mwalimu anatosha na hatuna haja ya kutafuta mwingine nje ya chama chetu, kwa sababu tunataka CHAUMMA ijengwe na ikue kama taasisi inayojiamini na inayojitegemea katika kutengeneza viongozi.
Wale wenye dhana ya kwamba Salum Mwalimu alitumwa, wadau wakampa ya kumwezesha ili yeye atangulie, na ndio maana hata nyie hamkuwa na option nyingine, mawazo yao ni sawasawa ama yanakuja kwa lengo la kuwavuruga?
Nafikiri ni maneno tu, kila mtu ana mdomo anaweza kusema, lakini ndani ya nchi hii swala la watu kutoka upande mmoja kwenda kwingine sio jipya. Mifano iko mingi sana. Marehemu Maalim Seif alikuwa CCM akaenda CUF. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa NCCR akaenda Chadema. Juzi kuna mtu ametoka CCM ameenda ACT. Kwa nini iwe nongwa kwa Mheshimiwa Salum Mwalimu kuona kwamba CHAUMMA ni jukwaa sahihi la kwenda kufanya siasa na kupigania ndoto za nchi hii, hasa kwa mazingira ya sasa ambapo chama tulichotoka wengi wetu kimekuja na falsafa mpya ya kujaribu kususia ama kuzuia uchaguzi, kitu ambacho wengi wetu hatukiafiki, hakina tija na pia sio cha kidemokrasia. Huwezi kuwaza kuzuia uchaguzi katika nchi ambayo kuna Watanzania wana uhuru na ridhaa ya kuchagua. Kama wewe hutaki, kaa kando, lakini usiseme kwamba unazuia wengine. Huwezi ukasema unapigania demokrasia kwa kuvunja demokrasia, sio jambo sahihi. Na huwezi ukasema kwamba unapigania mabadiliko ya katiba mitaani. Katiba na sheria zinarekebishwa bungeni. Kwa hiyo falsafa inayomuongoza Mheshimiwa Salum Mwalimu na inayotuongoza ndani ya CHAUMMA ni kwamba ni kweli tunatambua nchi hii ina shida kubwa za kikatiba na za kimifumo, lakini mlango wa kuzitatua ni kwenda katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kutafuta dola. Tunaamini tunaweza kushinda nchi hii katika mazingira hayo hayo magumu, na hatutakuwa chama cha kwanza duniani wala ndani ya bara la Afrika kushinda katika mazingira magumu. Ipo mifano mingi sana. Hatuko tayari kususia uchaguzi huu, hatuko tayari kuogopa uchaguzi huu. Machungu ya maisha na mateso yanayowakabili wa Tanzania hayapaswi kuvumiliwa hata kwa sekunde moja. Achilia mbali hiyo miaka mitano. Tumeingia kwenye uchaguzi huu tukiwa na ari kubwa na wito wa hali ya juu wa kwenda kuwasemea Watanzania, na kauli mbiu yetu katika mkutano wetu wa uchaguzi ni uwakilishi makini.
Okay.
Nchi hii imekosa uwakilishi.
Kinabo, hatujasikia jina la mgombea kwa uchaguzi kwa upande wa Zanzibar. Vipi, maji yamezidi unga ama mnaenda kwa step?
Tunaenda hatua kwa hatua kama ambavyo nimetoka kueleza, chama chetu ni makini, hakikurupuki, hatuweki mgombea bora liende. Tunafanya utafiti wa kisayansi, hatutaki kufanya majaribio, hatutaki kufanya maigizo. Tunataka tukiweka mtu awe kweli ni mtu wa kushinda. Watanzania hawana muda tena wa kuendelea kusubiri kwa miaka mingi zaidi, huku akishuhudia upinzani unashindwa kwa kuweka wagombea wasio sahihi. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar, mkutano mkuu umetoa nafasi kwa CHAUMMA upande wa Zanzibar, kamati ya uongozi ya chama upande wa Zanzibar iendelee kukamilisha utafiti kwa umakini zaidi, na hatimaye mapendekezo ya nani akawe mgombea urais yatawasilishwa kwa kamati kuu ya chama, ambayo kwa halmashauri kuu na kamati kuu ya chama, kwa kamati kuu ya chama ambayo imekasimiwa madaraka ya kuja kuhitimisha zoezi la uteuzi wa mgombea urais wa Zanzibar. Muda bado upo, chelewa lakini ufike, chelewa lakini upate mtu aliye bora.
Turejee kwenye ilani, ukiacha kwanza kumwangalia mgombea wa nafasi ya urais ambaye tayari mmeshampitisha. Moja ya jambo ambalo mmelisema kwenye ilani ambayo mmeizindua leo, mnasema mtakuja na mabadiliko kwenye mfumo wa serikali za mitaa. Nini kipi ambacho mnawaahidi wa Tanzania?
Kipi ambacho tunawaahidi Watanzania? Kwanza Watanzania waelewe, Katika muongo mmoja hivi, miaka 10, kumefanyika mageuzi mabaya yasiyo na tija kwa wananchi. Vyanzo vingi vya mapato vilivyokuwa ni sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri za wilaya, majiji na miji vimehamishiwa kwenda serikali kuu. Sasa unapohamisha vyanzo vya mapato ya ndani vilivyokuwa vya halmashauri ukavifanya mapato yale yakusanywe na TRA ambayo ni serikali kuu, na makusanyo yale yanakwenda katika kasma ya taifa, hazina ya taifa. Mgawanyo wa fedha unapokuja kufanyika ili zishuke, fedha zile hazishuki ipasavyo. Fedha nyingi zinaishia kwenye kugharamia anasa za viongozi wa juu, kwenye kuongeza mishahara ya viongozi wa juu, kwenye kubadilisha fanicha, samani kila mwaka. Kwa hiyo kile kinachokuja kwa ajili ya maendeleo huku chini hakiji. Sisi tunafikiri na tunaamini serikali za mitaa ni serikali kamili, na zilipoanzishwa na hata sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982, sheria namba 9, ilitaka hizi serikali ndizo lengo lake ni kugatua madaraka, wananchi wawe na mamlaka na serikali yao, wamiliki yale mapato, waamue yafanye nini kupitia madiwani wao na mbunge wao. Sasa leo kwa mfano, kodi ya ardhi ambayo ni wananchi wanalipa huku chini inakusanywa na TRA. Mapato mpaka ya maegesho ya magari, mapato ya madogo tu. Yani mtu unaegesha, mimi naegesha, mimi nakaa Kibamba, mimi naegesha gari yangu kule Goba, Kibamba, Mbezi kwa Msuguri, wapi, alafu pesa ninayotoa kwa maegesho ya magari inaenda serikali kuu. Hatutaki. Tunataka fedha hizi zibaki kwenye halmashauri, kama ni manispaa ya Ubungo zibaki, zilete maendeleo kwa watu wa halmashauri husika. Yaani unachukuaje mapato ya watu kwenye halmashauri unayapeleka juu? Alafu ndio hayo tunasikia yanaenda kutumika kuongezea mishahara ya wenzi wa viongozi, mengine yanaenda kuongeza bajeti ya refreshment kwa viongozi, chai, vitumbua na kadhalika. Hatutaki hiyo. Tunataka wananchi, madaraka na mamlaka ya wananchi yarejeshwe pale chini, wamiliki fedha zao. Leo katika jimbo la Kibamba kwa mfano, na ni declare interest, ni sehemu inayotokea, ni rahisi kuitolea mfano. Leo katika jimbo letu la Kibamba kwa mfano, barabara zote za mitaa ni mbovu. Yaani manispaa kubwa kama Ubungo inakosa hata greda ya kutengeneza barabara za mitaa tu, lakini mapato yanakusanywa, yanaenda wapi? Yanaenda juu. Kwa hiyo jambo kubwa tunalotaka turekebishe ni kurejesha mamlaka yaliyopokwa na serikali kuu yarudi katika serikali za mtaa ili yaweze kuleta maendeleo ya kasi kwa wananchi.
Mnataka kugatua. Moja ya jambo ambalo mnasema kwamba mtakuja na mwarobaini wa tozo kwa mkulima na mfugaji.
Yes.
Tozo gani ambazo mnahisi kwamba zinawaumiza watu na kushindwa kupiga hatua?
Kuna tozo nyingi. Kwanza ni ushuru wa mazao. Ushuru wa mazao. Mkulima wa Tanzania anatumia gharama kubwa sana kulima na kuvuna. Anaingia gharama ya pembejeo, tena pembejeo zenyewe wanakopeshwa kwa bei ghali, anapoteza nguvu kubwa, lakini akishavuna yale mazao yake, ingekuwa sahihi aende akayauze bila vikwazo, lakini bado huyu mkulima anatozwa ushuru wa shilingi 2000 kwenye baadhi ya maeneo, 1500 kwa kila gunia la kilo 100. Unaweza ukaona kama 2000 ni ndogo sana, lakini unapoizidisha kwa hayo magunia, mkulima huyu anapoteza fedha nyingi sana. Sasa hatutaki kilimo, hatutaki serikali iwe kama dalali ya kuwatumia wakulima wavuje jasho alafu yeye inatoza fedha. Tunataka serikali iwawezeshe hawa wakulima, iwaondolee vikwazo vidogo vidogo. Na usipolipa hiyo fedha, huwezi kutoa mzigo wako kutoka labda wilaya ya Chunya kule Mbeya ukaupeleka Mbeya mjini kwenda kufanya mauzo, huwezi kuuza. Kwa hiyo wakulima wamewekwa katika kifungo cha ushuru wa mazao na tozo mbalimbali ambazo zinasababisha umasikini wa kipato. Tunataka tumkomboe mkulima wa nchi hii, na eneo la kwanza la kumkomboa ni kuondoa vikwazo vya tozo kama hizo. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini la pili kwenye kilimo ambacho tunataka tufanye, Wakulima wetu hawa katika stakabadhi ghalani, hasa katika mikoa ya kusini wanayolima korosho, wakulima wanakopwa mavuno yao na serikali. Unaweka mzigo wako ghalani kupitia vyama vya ushirika AMCOS, mpaka wakiuza ndio wakulipe, na hawalipi kwa wakati. Na kwa nini wametengeneza hivyo? Ni ili serikali ipate namna ya kumkata huyu mkulima makato yake. Kwa hiyo mkulima hana soko huru. Na sisi CHAUMMA tunaamini katika soko la kijamii. Fungulia soko, huyu mkulima auze na aamue anauza kwa bei gani, apate fedha za kutosha, anyanyue kipato chake, tuondoe umasikini. Leo ukienda kule Mtwara, ukienda Lindi, ukienda Ruvuma, nchi nzima kilio ni AMCOS, AMCOS, AMCOS. AMCOS zimegeuka kuwa chombo cha udalali wa serikali kukata makato ya wakulima. Tunataka tufute kero ya AMCOS. Tunaamini katika ushirika, lakini tunaamini katika ushirika unaomjali mkulima. Na hizi AMCOS zimegeuka kuwa ni vikundi vya watu vyenye mamlaka makubwa dhidi ya wakulima. Tumekuja na pendekezo muhimu sana kwa Watanzania. Tunataka, kwa kuwa wakulima ndio wenye ushirika wao, tuanzishe ushirika wa hisa ili wakawe na sauti na umiliki moja kwa moja wa ushirika wao. Tunataka kubadilisha maisha ya vijana wa bodaboda. Leo bodaboda wanapoteza maisha sana kwa ajali. Hakuna kiongozi, hakuna chama kimewahi kufikiria tunaondokana vipi na tatizo la ajali kwa vijana wa bodaboda. Vifo ni vingi sana. Tunajiuliza, barabara zetu hizi, kwa nini tusitenge njia maalum? Bodaboda sio pana, upana wa nusu mita tu bodaboda yanapita. Tunasema barabara zilizopo wala uingii gharama yote, weka laini maalum ambayo bodaboda itapita, chora barabarani, sawa? Kwenye barabara kuna mstari mmoja mwembamba unatenganisha huku na huku. Chora mstari maalum wa kupita bodaboda. Pendekezo jepesi tu. Na iwe marufuku kwa mfano kwa magari kuingilia hiyo laini, inaweza kwa kiasi fulani kupunguza ajali. Lakini eneo la uchumi kwa bodaboda, sasa hivi dunia nzima inazungumzia usafiri wa mtandao, mobile transport. Tunashukuru kuna makampuni yamejitokeza, tulikuwa na Uber, tulikuwa na Bolt. Lakini ukiuliza bodaboda wa Dar es Salaam watakwambia makato tunayokatwa na hii mitandao ni makubwa sana, zaidi ya asilimia 24. Yaani wewe unamlipa bodaboda shilingi 10,000, lakini zaidi ya shilingi 2,400 sio ya kwake, inaenda huko. Tunasema, nimalizie hapo. Tunasema tunataka bodaboda hawa, kwa sababu ni jamii kubwa, tuna bodaboda zaidi ya milioni 1 sasa. Embu wakawe na hiyo application yao, sawa sawa. Wakatane kidogo, badala ya asilimia 24 wakatane hata asilimia 10 au asilimia 5. Na hayo makato yabakie kuwa ni ya kwao. Yakibakia kuwa ya kwao, yanaweza kuwapatia bima za afya, yanaweza kuwapatia pension uzeeni, na yanaweza hayo makato ukawa ni mfuko wa kukopeshana. Bodaboda wengi leo hapa Dar es Salaam wanaendesha bodaboda za watu, sio za kwao.
Sio za kwao. Kinabo, wakati wetu umetukimbia kweli kweli. Nilitaka jambo hili moja ambao umesema ndani ya siku 100 na unijibu kwa dakika moja. Mtawasilisha muswada wa sheria bungeni kufanya kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Kwenu mnataka kuanzia wapi? Kwa sababu tulishafika hatua ya kupiga kura maoni kwa sababu bunge lishapitisha. Kwenu mkishapata hiyo ridhaa kutoka kwa hawa Watanzania mnaoenda kujinadi, mtaanzia wapi? Kwa ufupi sana.
Asante. Tutawashirikisha Watanzania. Tunaamini katika maoni na ridhaa ya Watanzania, lakini ni fikra ya chama kwamba kwa kuwa taifa lilishapoteza mapesa mengi kupitia mchakato ulioendeshwa na tume ya Jaji Warioba na tukafikia katika rasimu, yale ni maoni ya Watanzania, hayajabadilika. Busara, tusianze kwenye sifuri, tuanzie mahali fulani. Sheria mpya ya mchakato wa kuandika katiba mpya ni muhimu ije ianzie mahali tulipoishia, badala ya kwenda kuteketeza fedha upya kuanzia kutoka kwenye sifuri. We don't want to start from the scratch. We have to start where we ended, ili kunusuru fedha za Watanzania kuchezewa kwenye katiba ambayo kimsingi tayari ipo. Na naheshimu kwamba ndani ya hii miaka wako Watanzania wanaweza kuwa na maoni tofauti, watapewa haki kuongezea maoni yao, tupate katiba mpya na iliyo bora. Na ni ajenda yetu kubwa, kwa sababu Watu walifikiri sisi hatutaki reform, tunataka reforms, lakini tunataka tukazipiganie ndani ya bunge.
Ndani ya bunge.
Asante sana.
Maneno ya kwake Edward Kinabo, huyo katibu wa sekretariat kutoka CHAUMMA ambaye tumekuwa naye hii leo, ameungana nasi akitokea pale Mlimani City baada ya kukamilisha kikao chao muhimu na mkutano mkuu amepitisha majina mgombea urais wa chama hicho Salum Mwalimu Juma pamoja na Evotha Minja ambaye amekuwa mgombea mwenza. Nikushukuru sana Kinabo.
Asante sana.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani na kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya Uchanganuzi kwa siku hii ya leo, na panapo majaliwa tukutane tena Jumatatu kwa kipindi kingine cha Uchanganuzi. Nikutakie usiku mwema na kila la heri.